Global Exclusive.
Kuelekea katika mtanange kati ya Simba dhidi ya Biashara, na kuna afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, na leo nitazungumza naye maandalizi ya timu kuelekea katika mchezo huo. Kuna majeruhi ambao wamepona na wako tayari katika mchezo huo, na atatuambia hapa. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV na hapa ni katika makao makuu ya Wekundu wa Msimbazi. Ahmed, salama?
Naam. Namshukuru Mungu niko vizuri.
Baada ya kipigo cha Morocco kama ulipoa hivi?
Toa neno kipigo, sema baada ya kufungwa Morocco. Sijapoa, sijawahi kupoa. Ni matokeo ya kawaida hasa kwenye michuano mikubwa, unapocheza na mkubwa mwenzio, unapozungumzia RS Berkane, unawazungumzia mabingwa wa kombe la shirikisho, wana fainali wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakikufunga haumii wala haushtuki, bali unajifunza kidogo, alafu maisha mengine yanaendelea.
Okay. Kuelekea katika mchezo wa kesho, maandalizi ya timu yakoje, na kwa ujumla kuna wachezaji ambao labda wataingia katika kikosi ambao walikuwa majeruhi?
Yes, maandalizi ni mazuri na yanaenda vizuri sana sana tena sana. Baada ya kurejea kutoka Morocco, tukaingia kambini siku ya jana, tukaanza mazoezi yetu ya kwanza siku ya jana katika uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju, na leo tumefanya mazoezi mengine tena asubuhi, na hali ni nzuri kweli kweli, wachezaji wako tayari kweli kweli, na tunasubiri tu filimbi ya mwamuzi ipulizwe tuanze kupigania alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Biashara. Tulikuwa na wachezaji kadhaa ambao hawakuwepo, wapo ambao walikuwa majeruhi, lakini wengine walikuwa na matatizo ya kifamilia, wote wamesharejea. Namzungumzia Larry Bwalya, amerejea, namzungumzia Mzamiru Yassin amerejea, na wote wapo kambini na wamefanya mazoezi na wenzao. Lakini taarifa njema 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 kweli kweli ni urejeo wa Kibu Dennis ambaye alikuwa majeraha, aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kule Sokoine Mbeya, amerejea mwamba, yuko tayari. Lakini pia Chris Mugalu naye pia alikuwa majeruhi, aliumia mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, naye amepona, yuko vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumerejea kwenye uimara wetu, tumerejea kwenye ubora wetu. Jukumu la hawa kucheza ama kutocheza linabaki jukumu la mwalimu mtaalam Pablo Franco Martin kuangalia utayari wao, kuangalia fitness ya nyota wake, na baada hapo ataamua nani aanze, nani asubiri.
Wakati tunazungumza na wewe katika raundi ya kwanza ama mzunguko wa kwanza, ulisema lazima mpate labda kidogo matokeo ambayo si mazuri katika mzunguko wa kwanza, sababu ni mchezo wa mpira, lakini mzunguko wa pili ndio huwa ni mzunguko wa Wekundu wa Msimbazi, na ndipo ambapo Simba wanafika fainali na kuchukua kombe. Mzunguko wa pili umeanza, unaona nini katika mzunguko huu?
Ya mzunguko wa pili ndio tunaanza rasmi kesho dhidi ya Biashara. Tuna mechi 15 mbele yetu. Tafsiri yake ni kwamba mzunguko wa kwanza unaweza ukapoteza kwa sababu una muda mwingi wa kujipanga na kujikosoa. Kwenye mzunguko wa pili muda huo haupo. Kila mechi ikiisha, maana yake ni kwamba unakaribia mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ni nyakati ambazo kila timu inapaswa kuwa makini, ni nyakati ambazo hautakiwi kupoteza alama yoyote, ni nyakati ya maamuzi, ni nyakati za kuelekea kwenye ubingwa ama kushuka daraja. Kwa hiyo kwa upande wetu Simba Sports Club, nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo tunaongeza umakini wa hali ya juu, tunaongeza ubunifu wa hali ya juu, tunaongeza tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu tunaondoka sasa, tunaelekea kwenye mwisho wa ligi, mwisho ambao kila mmoja atavuna alichokipanda. Kwa hiyo tumesalia na mechi 15, mechi ambazo kwa namna yoyote ile hatupaswi kupoteza, itokee tu matokeo ya mpira wa miguu, lakini malengo ya kwanza ya kila mechi ni kushinda.
Okay, umesema kwa namna yoyote lazima Simba ashinde, labda itokee matokeo ya mpira, lakini kuna timu ambazo zina watu wanasema kwamba zikija zikicheza na Simba na Yanga labda zinapambana sana ili zipate kupata matokeo katika timu hizo mbili. Hii haiwapi changamoto nyinyi kama Simba, lakini pia kama timu kwa ujumla?
Changamoto ipo, lakini hiyo ndo tafsiri halisi ya wewe kuwa mkubwa. Wewe kuwa mkubwa maana yake lazima ucheze mechi ngumu na ushinde, lakini pia ndiyo tofauti ya wewe na timu nyingine. Kama utaingia kwenye mechi alafu watu hawachezi kwa nguvu dhidi yako, watu hawakupanii, watu hawachezi kwa jitihada dhidi yako, tafsiri yake ni kwamba wamekuchukulia poa na wamekudharau. Kwa hiyo sisi tunapenda namna ambavyo hizi timu ndogo ambavyo zinacheza dhidi ya timu kubwa na hatulalamiki, kwa sababu ndio maana halisi ya wewe kuwa mkubwa. Kama utalalamika umekamiwa na Biashara, na kama utalalamika umekamiwa sijui na Mtibwa, tafsiri yake ni kwamba wewe bado hujawa na sifa za kuwa timu kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na wao watakavyocheza, vyovyote watakavyokuja kucheza, vyovyote watakavyopania, vyovyote watakavyojikaza, siku mwisho wa siku lazima Simba ionyeshe tofauti, lazima Simba ionyeshe ukubwa wake, lazima ibuke na ushindi kwenye kila mchezo ambapo itacheza dhidi ya timu nyingine.
Okay, wana Simba wanatamani kufahamu hizo back to back za mechi za kimataifa katika upande wa michuano ya shirikisho. Unawaambia nini katika michuano hiyo?
Ya wanasimba, kwanza hiyo ndio michuano yetu, ndio michuano ambayo tuna enjoy kushiriki na ndio michuano ambayo tunafanya vizuri, tunaitikisa Afrika kwa ujumla wake. Tuna mechi tatu zimesalia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tarehe 13 ya mwezi huu wa tatu tuna mechi muhimu, tuna mechi kubwa, tuna mechi ya kisasi, tuna mechi muhimu kweli kweli dhidi ya RS Berkane katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kila mwana Simba akae kwa kujiandaa na mechi hii. Ni mechi ambayo hakuna mwana Simba anapaswa kukaa nyumbani siku hiyo. Ni mechi ambayo hakuna mwana Simba anapaswa kukosa siku hiyo. Ni mechi ambayo kila mwana Simba anatakiwa kwa namna moja ama nyingine achangie timu yake iweze kupata ushindi, aidha kwa kuvaa jezi, aidha kwa kushangilia, aidha kwa kuja uwanjani. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ni tarehe 3, zimesalia siku 10 pekee kufika mechi hii ya kiume kweli kweli barani Afrika. Kila mwana Simba akae mkao wa kula, akae kwa kujiandaa kabisa kuelekea kwenye siku ya mchezo huu tarehe 13. Tukimalizana na RS Berkane, nasafiri moja kwa moja kuelekea Benin kucheza na ASEC Mimosas. Mechi ya marudiano pia ni mechi muhimu vile vile, tukachukua pointi huko Genini, alafu baada ya hapo sasa tarejea nyumbani. Mechi yetu ya mwisho ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie itakuwa ni hapa kwa Benjamin Mkapa. Nachukua alama 3 au robo finali.
Haya, Ahmed, lakini kuna kitu kingine ambacho ningependa kufahamu. Watu wanasema kama kundi la mtego hivi, kila mtu lazima anapambana anapambana anashinda kwake. Hii haiwapi hofu wana Simba, hasa wachezaji ambao ndio wanakutana haswa uwanjani na wachezaji ambao wanacheza katika timu hizo?
Kwanza Simba tumeshaondoka kwenye dhana ya kuogopa timu. Timu zote za Afrika hivi sasa tunaziona kama wenzetu tu ambao tunaweza tukashiriki nao na tukacheza nao. Kumhofia fulani, kumhofia nani, Simba imeshapita huko. Unapozungumzia timu kubwa Afrika unaizungumzia Al Ahly, tumeshafunga mara mbili hapa. Ukizungumzia timu kubwa Afrika unaizungumzia TP Englebert Mazembe, tumeshacheza naye hapa. Ukizungumzia timu kubwa Afrika unazungumzia watu kama AS Vita, tumeshafunga sana hapa. Kwa hiyo timu zote Afrika kubwa Simba hatuna hofu ya kucheza nazo. Ukirejea kwenye kundi letu, kila mtu anashinda kwao, sawa, na ni kweli. Tafsiri yake ni kwamba kama kila mtu atashinda nyumbani kwao, maana yake kila timu kwenye kundi letu itavuna alama 9, ikiwemo mnyama Simba Sports Club. Lakini mnyama tayari tuna pointi moja ambayo tuliipata Niger. Tafsiri yake tutakuwa na alama 10 robo finali.
Haya, mwisho kabisa, kuna wakati nakuja huku nilikuwa napitia Instagram yako nikaona posti moja umeposti na kuandika kwamba tucheze friend match moja, halafu mapato yote mchukue wenyewe mkalipe deni la watu. Ni mbaya sana kula mali ya mnyonge, ila nyinyi hamwaminiki, hata hayo mapato mnaweza msifikishe. Kauli haswa ulikuwa unailenga kwa nani, na hiyo friend match mcheze na nani?
Kabla ya kufika hapo, kwanza hujanipa fursa ya kuzungumza na mashabiki wangu, mashabiki wetu wa Simba Sports.
Tunafahamu mashabiki wa Simba walimisi timu yao kwa muda mrefu. Tumekuwa nje ya nchi tukipigania heshima ya nchi huko. Tumerejea nyumbani na kesho tarehe 3 tarehe 4 tuna mchezo dhidi ya Biashara. Ni mchezo muhimu, ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao lazima Simba tupate alama 3 ili kuelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo wana Simba, niwaambie tu kwamba tuna jukumu na wajibu mkubwa kesho wa kufika uwanjani. Mechi ni saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Njoeni muangalie wachezaji wenu, muda mrefu hamjawaona na wao pia wamewamisi, muda mrefu hawajawaona. Kwa hiyo njoeni tuonane kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita, tuifurahie Simba yetu, tuishangilie timu yetu. Kesho ni siku ya kazi, kwa hiyo lakini pia ni siku ya nusu kazi. Kwa hiyo ukishamaliza zako shughuli zako za kazini pale, badilisha nguo yako ya kazini, gonga jezi yako, njoo Benjamin Mkapa, njoo tuifurahie timu yetu. Timu nchi hii ya watu kwenda uwanjani kuiangalia na kuifurahia ni moja tu, ni Simba Sports Club.
Mwisho kabisa malizia hilo sasa. Ile kauli ulikuwa unalenga kwa nani na hayo mapato wapeleke wapi?
Jirani yetu, mtani wetu mkubwa mwenzetu ambaye tumezaliwa naye miaka 30, swahiba wetu anadaiwa. Anadaiwa, hajalipa deni la mtoto wa watu. Kwa hiyo kwa kuwa ni jirani yetu, ni swahiba wetu, tusingependa kuona anadhalilika mitandaoni, anadaiwa sio ya nini. Tumeona basi tucheze mechi moja ya kirafiki sisi na wao, tukidimue pale, alafu mapato yote wakalipe deni. Haipendezi mtu mzima kudhulumu, haipendezi, haipendezi. Kwa hiyo tupige friend match moja tu pap. Aha, alafu hata Manungu, kule kule walikozulumia kule kule tuende Manungu, umeona bana, tukidimue pale pap, mapato bana Mtibwa hii hapa, poleni kwa usumbufu, turudi mjini tuendelee na maisha mengine.
Uwanja gani? Hata Bunju. Haya, na kwa nini unashinda sasa kuwaamini? Huko mwishoni kabisa unaonekana kama hauwaamini amini kama watafikisha mapato.
Kama walisaini hadi mikataba na hela hawajalipa. So hawakuamini hao. Kwa hiyo tunacheza nao mechi. Tukimaliza kucheza mechi tunaondoka mguu kwa mguu, wao na sisi mpaka Manungu. Jamani, huyu ndo mnemdai na hii ndo hii hela. Kwa hiyo chukueni hela yenu turudi mjini hapa tuendelee na maisha mengine. Mambo ya kizamani sana wanafanya.
Haya, Ahmed, shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na amemaliza kusema hivyo. Yanga mko tayari kwenda kulipiwa na mcheze friend match na Simba, mkutane na wachezaji wa Simba. Hayo mimi sijui, nyinyi wenyewe mtakuwa na comment zenu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo SM Sofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.